Wydad kapigwa goli 4 na Simba. Lakini ndio mpira, this is football. Hawa ni timu bora, walikuja na game approach. Carlos Julian Garrido, kocha wa Wydad, ni kocha mzuri, ni maturity coach, ni kocha wa viwango vikubwa sana duniani, ni miongoni mwa makocha wazuri sana Afrika. Ukiangalia hata dabi yao wamecheza juzi, dabi ya Wydad Casablanca pamoja na Raja Casablanca kule kwao, yeye ndo alianza kufungwa, then dakika 94 ndo aka equalize. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sio timu ndogo, ni timu ambayo unasema umemaliza baada ya kipenga cha mwisho. Wao wanajua mpira ni dakika 90 mpaka mpira uishe. Namna ambavyo tumeweza kuwafanyia marking kwenye eneo lao la ushambuliaji, namna ambavyo tumeweza kucheza kipindi timu haina mpira, namna ambavyo tumeweza kupossess timu ikiwa haina mpira, ni jibu kubwa kwamba Simba tumekuwa hapa tulipo, tumekuwa na Tanzania au East Africa tunapaswa kupigiwa makofi kazi ambayo tumeifanya. Hii kazi akiingia Yanga hapa atoki, anapigwa 5.
Yanga atoki.
Bro, hao jamaa ni timu kubwa. Yaani angalia hata namna ambavyo wamekuja na game away approach. Mfumo wa 4 4 3 3, then akabadilika akatumia 4 2 4 2, baadaye akabadilika akatumia 4 4 2. Alikuwa anafanya transition za mfumo kwa sababu kadri muda unapokwenda Simba alikuwa very threatening kwa upande wao. Kwa hiyo akawa anafanya mabadiliko ya mfumo ili kuzuia magoli mengi. Maana yake aupoze mpira wa chini, iwe advantage yeye kwamba ameenda away ameruhusiwa goli chache ili shughuli akamalizie kwao. Ndio kilichotokea leo. Unaona kuna wakati walikuwa kama vile hawataki kucheza. Ile ni game technical tactics, ni mbinu za mwalimu katika umeshazijua kila kitu, unafanyaje sasa? Simba kila wakati golini kwako, maana yake unatafuta mfumo ambao utakufavor wewe kurelax, kucheza mpira wa taratibu, either short passes. So hata jinsi ambavyo wao walikuwa wakifanya build up, build up yao ilikuwa haianzii kwenye mabeki, kuna beki ya kulia au kushoto, walikuwa na option moja tu, kupiga mbele kupitia goalkeeper. Kwa sababu gani? Tulikuwa tunafanya ile high pressing. Leo nitoe credit kwa Robertinho Oliveira, huyu ndio man of the match wa leo, hakuna mwingine kama yeye. Angalia namna ambavyo wakitaka kuanzisha mashambulizi, Chama anasogea, Bareka anasogea, Kibu anasogea, high pressing, wanakaa kwenye mstari wao wa mwisho, one third yao ya uwanja, wanakuwa pale mbele karibu na goalkeeper. Goalkeeper hawezi akaanzisha kwa beki wa kulia wala wa kushoto, anakuwa na only option apige mpira wapi? Mbele, ambayo inakuwa pia ni faida kwa Simba. Mpira ukija katikati unakutana na viungo solid, Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru Yassin kule second balls queen. Mpira narudi tena katikati, inakutana na Saido au na Chama, tunaanzisha nini? Offensive again. Kwa hiyo hapo ndipo tumefanikiwa. Kwa hiyo ni kocha ambaye tumempata katikati ya msimu, hajakaa team pre-season, hajashiriki kwenye usajili wa aina yote. Wachezaji wote wamekuja hapa kwa Simba, hajashiriki. Vipi leo hii aende pre-season na team mwezi mmoja ashiriki kwenye usajili? Simba itakuwa moto sana msimu unaokuja.
Ndio. Hapo hapo tunaona leo mmemchezesha golikipa namba 3. Una lipi la kuongea kuhusiana na ulivyoona performance yake, jinsi alivyokuwa akisave?
Leo huyu Ali Salim mimi nampa 10 ya 10. Hiyo ni rate, hii ni rate ya kwangu, ni ya TFF, ya bodi ya ligi, ya CAF na FIFA. Yaani amekuwa na excellence. Unaona save ya mwisho aliyoifanya, save ya mwisho ilikuwa ni hatari, imemgonga kwenye kitumbo akaitoa kwenye chest tuseme. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekuwa ni maturity. Umri wake ukimwangalia na kile ambacho anakideliver uwanjani ni tofauti kabisa. Kwa umri ambao yeye anao, huenda kuna utoto mwingi angeufanya. Kuna wakubwa wengi wanafanya utoto uwanjani, lakini sio Ali Salim. Hiyo nafasi hana. Angalia namna ambavyo anawakemea mabeki wake. Henock Inonga anavyompanga, anampanga Joash Onyango, anampanga Shomari Kapombe, anampanga Mohamed Hussein Zimbwe. Wakae wapi timu ikiwa haina mpira? Au wakae wapi timu ikiwa ina mpira, ikiwa na miliki? Ni mchezaji ambaye unaona amefanya set piece, ameokoa zaidi ya 3. Unaona zimekuja cross anatoa. Ni mchezaji ambaye to me ndio mlisi sahihi wa Aishi Salum Manula, na huyu ndio Tanzania One ajaye. Ni mchezaji ambaye kama atakuwa na kikosi hiki basi mchezaji wa kutumainiwa ndani ya kikosi cha Simba.
Ndio, alikuwa anaonekana tunaweza kusema kuto kuaminiwa, mechi nyingi hajacheza. Mechi ya kwanza amekuja kucheza baada ya Aishi Manula kuwa majeruhi, na tunaona amecheza mechi kubwa mbili, ameanza na ya dabi na leo amecheza klabu bingwa. Je, tutegemee mashindano yanayofuata hasa hii klabu bingwa aendelee kuwepo? Kama wewe shabiki unatoa maoni gani?
Sio kwamba alikuwa aminiwi. Wachezaji wote ambao wamesajiliwa kikosi cha Simba, wachezaji 29 almost 30, wote wanaaminiwa na mwalimu, wote wanaaminiwa na technical bench.
Tunaongelea upande wa kupewa nafasi ya kucheza.
Isipokuwa tu ni moment, huu ni wakati wake. Unanielewa? Mwalimu ana tabia ya kufanya ku attempt, kujaribu kwamba Nimpe mchezaji huyu kutokana na opponent huyu, hebu atanipa cream. Ukimpa ambao ni sweet cream ukaklik, basi unamkosha. Unaona Kibu Denis ambavyo anamkosha mwalimu. Kaingia tu kwenye kosi, alimpa cream mbili, akaklik. Leo kila mechi Kibu Denis ya kosi, na kila siku anataka kumprove mwalimu, kwa nini unanipanga mimi? Unaona leo Kibu Denis anawakimbiza watu wanachoka. Kibu Denis leo anakaba. Kuna wakati timu inakabwa yupo, utamuona Kibu Denis. Wakati timu inashambulia Kibu Denis utamuona. Kwa kila phase yote ya mchezo Kibu Denis lazima umuone. Kwa mistari yote ya ukabaji Kibu Denis utamuona. Kwa mstari wa mwisho wa ushambuliaji utamuona Kibu Denis. Ndio maana mwalimu anapenda, mwalimu wote duniani anapenda kumuona mchezaji anapokea maelekezo yake, anadigest na kuyatohoa ndani ya uwanja na kuyafanyia kazi ndani ya dakika 90. Walimu wote duniani wanapenda wachezaji wa hivyo. Kwa hiyo mchezaji ili uweze kupangwa, kwanza uweze kukubali kupokea maelekezo ya mwalimu, then uyafanyie kazi kwa kuyadigest, then ukatoe kwenye uwanja dakika 90, mwalimu aone okay, kile ambacho nimeelekeza ndio kile ambacho amekwenda kukifanya. Ndio ambacho watu wengi wanashangaa kwa nini Kibu Denis ni kipenzi cha mwalimu. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapokea maelekezo kwa mwalimu na kuwafanyia kazi zaidi ya asilimia 80 au 90.
Kisaikolojia inaonekana Kibu Denis kuna kipindi alipata changamoto sana, lakini sasa hivi inaonekana yuko sawa sawa. Wewe ni daktari pia ni mchambuzi, unaeleza vipi mwendelezo wa Kibu Denis na psychology ambao umempa?
Mohamed Dewji, mwekezaji wa kosa Simba na rais wa heshima ndani ya kosa Simba. Kuna wasaikolojia amewajiri pale Simba zaidi ya 6. Kazi yao ni kukaa na wachezaji, kuongea nao moment ambazo wanapiga. Unajua wachezaji mbali na kuona hapo uwanjani, nao ni binadamu, wana familia nje ya uwanja, wana majukumu. Kwa hiyo wakati mwingine kuna 4 aspects za mchezaji kuwa bora. Aspect ya kwanza ni physical aspect. Aspect ya pili ni tactical aspect. Aspect ya nne ni technical aspect, na aspect ya mwisho au ni muhimu ni mental toughness. Sasa unaweza kujikuta mchezaji anafanya vibaya uwanjani, ukafikiri ni swala la tactics, ukafikiri swala la tactical. Hapana, kumbe ni mental toughness imesheki, labda na madeni, labda na msiba, labda kuna watu wanamzonga nje ya uwanja.
Au mashabiki wanamsomea?
Umeelewa? Yeah, exactly. Kitu kama hicho. Kwa hiyo ni kazi ya benchi la fundi. Ndio maana wenzetu hao ukiangalia Wydad wana benchi la fundi la watu 25. Pale kuna wanasaikolojia wanne katika wao watu 25. Kuna physio coach watatu, kuna assistant coach 7 ambao kazi yake ni tactics tu. Kuna mtu ambaye kazi yake pale ni technical tu. Yaani wakati timu inashambuliwa ndio anainuka pale anaangalia tunafanyaje. Wakati timu inakaba tunafanyaje? Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake. Kwa hiyo swala la psychology za wachezaji ni very potential katika kuwajenga na kuwafanya wawe bora, kukuza viwango vyao na kuwa bora. Unaona kelele ambazo kuna mpigia Kibu Denis, kelele za mashabiki, Kibu Kibu Kibu, kila akiingia anaharibu. Kwa kuenda shida yake ilikuwa sio physical. Unaona watu wanaocheza leo kikosi cha Wydad na Raja, hakuna mchezaji ambaye yuko fit kwenye physical kama Kibu Denis kwa wachezaji wote wa leo. Kwa hiyo ilikuwa sio shida ya physical, ilikuwa sio shida ya tactics au technique. Shida ilikuwa labda ni mental toughness, saikolojia. Kwa hiyo mentality haikuwa iko fit. Kwa hiyo sasa hivi amekaa vizuri na unaona jinsi anavyoteleza kama kambale. Kila game anatoa cream mchezo, tunashangilia.
Lakini wanasema kwamba kuna ile tabia ya mashabiki kuzomea mchezaji pindi anapokuwa hafanyi vizuri, pia ni inachangia wanasema kwa kupotea kwa mchezaji.
Hapana, unajua iko hivi, kelele za mashabiki zina sura mbili. Sura ya kwanza ukizichukulia wewe mchezaji kama changamoto, ukazichukua ukazifanyia kazi, unakuwa bora. Nakupa mfano, tulishawahi kumzomea hapa Israel Patrick Mwenda. Ilikuwa ni mechi ya ligi. Alipoteza dhidi ya KMC. Upande ambao alikuwa anadumu yeye, alifanya makosa ya kizembe, tukaadhibiwa goli 2 kupita eneo lile. Tukatoka ile mechi tuko sare. Tulimzomea sana. Tukamlalamikia sana, ndipo mpaka simu tukampigia. Lakini alikaa akafanyia kazi ya zile changamoto, kelele za mashabiki, akajua kuna watu nikifanya vibaya wako jukwani wanisikiza wanaumia. Ameenda Diagosto akatoa cream, akatoa mchezo mzuri, akarudi na akascore, akarejea, akagain momentum. Amekuja hapa kwa Mkapa akatuprove. Kwa nini mlinizomea? Mimi ndio huyu sasa. Yule mlimzomea sio mimi, niliteleza.
Kwa hiyo kelele zinasaidia.
Kwa hiyo kelele wakati mwingine zina faida za kukumbusha majukumu yako mchezaji uwanjani kwamba kuna watu wako jukwani, ukicheza vibaya wanaumia. Ndio maana leo hii unasema kwa nini tunaitwa Benjamin Mkapa tujae? Kwa sababu mashabiki ni wachezaji namba 12. Uwepo wa mashabiki uwanjani kupiga kelele, wanakupa amsha amsha, wanakutia nguvu. Unajua kuna nguvu unaipata, hisia, unapata nguvu wakati umeshika mpira unashangiliwa, unapata hamasa ili uweze kucheza vizuri. Kwa hiyo kelele za mashabiki ni muhimu sana, hazikwepeki duniani kote.
Tumeshashuhudia kuna wachezaji kidogo Ulaya kina Ronaldo watupiwa mpaka makopo.
Mpaka kina Messi wanazomewa mpaka sasa hivi.
Sio Messi wenyewe azomewa. Kwa hiyo kelele zipo ili wachezaji wafanye vizuri, na usipopigiwa kelele maana yake watu hawakupendi.
PSG
Ndio.
Wanakupigia kelele kwa sababu wanakupenda ili ubadilike, kwa sababu wanatamani kuona kitu kizuri wakifanya na wewe.
Ndio. Neno la mwisho, mmemaliza kibarua cha kwa Benjamin Mkapa, mnaelekea Morocco sasa.
Ya mimi nachoweza kusema chochote kinawezekana kwenye mpira wa miguu. Miaka 20 iliyopita, mwaka 2003, uwanja ule pale wa Uhuru tulifanya maajabu, tukamvua ubingwa, bingwa mtetezi Zamalek ya Misri alikuwa moto sana. Acha na au Wydad. Hao Zamalek ilikuwa tishio miaka hiyo na ndio ilikuwa bingwa mtetezi. Hapa tulitoa naye draw hivi hivi. Hapa leo tumeshinda, lakini kipindi tulitoa naye draw hapa, kule tukaenda kufanyaje? Tukapindua meza. Kwa hiyo kikubwa kwenye mpira unawezekana. Nikimuona Robertinho kwenye mechi ya Horoya, nikimuona Robertinho kwenye mechi ya Vipers away, nikimuona Robertinho kwenye mechi ya Raja ya pili, kuna kitu ambacho kimeongezeka kwenye miguu ya wachezaji wa Simba, kuna kitu ambacho kimeongezeka kwenye mentality ya wachezaji wa Simba. Hii game ya away nakwambia Simba anakwenda kufuzu hatua ya nusu finali.
Anaenda kufuzu.
Nakwambia
Kwa hiyo tutegemee kule mnashinda ushindi wa kishindo.
tunaweza tusishinde lakini tukafuzu, kwa sababu tayari na goli moja nyumbani kwangu.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza
mtaji wetu unatutosha.
After draw.
tukapiga kule 2-2, 1-1 tukafaulu. Kwa hiyo kikubwa kama atafanyia masahisho makosa ambayo tumeonyesha hapa, hasa kwenye eneo la offensive wao, na akawa vizuri kwenye eneo la transition to defensive, nakwambia kule mechi itakuwa ngumu na tunaweza tukafanikiwa kwenda hatua ya nusu finali ambayo tunaiota miaka yote.
Tukaenda kushikilia nguzo.
Aise, shukrani sana.
Poa poa.